Wema, tunashukuru Mungu mechi imeisha.
Safi, mchezo umeisha, umesalia mchezo mmoja kaka Shabani.
Mechi imeisha. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa tunahitaji pointi 3, mpata pointi 3. Kilichobaki tunajipanga kwenye mechi yetu ya tarehe 25.
Hao ambao wanasema kwamba wamemaliza leo mchezo vipi?
Simba ni taasisi na utaratibu wake. Sasa kama ingekuwa ina utaratibu kila mtu anasema lake, tusingefikia hapa tulipo. Mimi nadhani sisi tunafuata utaratibu wa viongozi wetu na tayari tushambua mechi na bodi ya ligi wamezungumza ambao ndio wasimamia mpira. Kwa hiyo mambo ya mtu mwingine huwezi kumkataza mtu kusema, lakini mechi tumebakiza moja tarehe 25.
Ahmed Ally alivyoposti kwamba tukutane KMC Jumapili twende tukaagane.
Kibonzo.
Ah.
Kibonzo tu kile.
Kwa hiyo ilikuwa ni kibonzo cha kawaida.
Kibonzo, lakini mechi tarehe 25 ipo na wale kwa na moyo na mapenzi na timu yao wataiombea dua na wanakuja uwanjani. Kama mtu anajiona hayuko tayari katika hili anaweza akatulia nyumbani ili mambo mengine endelee, lakini mechi imebaki moja na mechi hiyo ni tarehe 25 dhidi ya Nyuma Mwiko.
Mtani wako baada ya kushinda goli 5 leo amemtandika mtu goli 3. Ni taarifa tosha ya kuelekea game yenu.
Wale familia yao. Kwa hiyo si hata angeshinda 7 hatustuki. Sisi tulichoangalia leo Kagera umeona wameshuka daraja, lakini wameonekana ni watu ambao walikuja kwa maelekezo, na pointi zetu nyingi tumepata kwenye timu ambazo zinapewa maelekezo wakiwa hata Kagera. Sababu kama Kagera kwa leo walivyocheza, kama ningekuwa anacheza hivi hata daraja wasingeshuka, hata playoff wangecheza, lakini na maelekezo wamepewa, tunaona sasa timu inavyocheza Kagera leo ilivyocheza.
Kwamba kuna maelekezo wamepewa.
Kwa mfano angecheza hivi nafikiri hata playoff angecheza, lakini wamecheza kwa maelekezo. Lakini sisi hatutaweza kupoteza. Tumewadhibu kwa goli moja na nimshukuru Mwenyezi Mungu, Pin-Pin Camara kaongeza clean sheet ya 18 na hata hivyo tumeongeza goli, lakini tunasema tunajiandaa katika mechi ya tarehe 25.
Kwamba sasa hayo maelekezo kwa Shabani wameyatoa wapi hao?
Wanajua wenyewe, sababu hata timu zote zilizokuwa zinalia hapa wakati tunawafunga wote wamekula maelekezo. Kwa hiyo mwingine atamuuliza mwingine na mwingine atamuuliza mwingine na mwingine atamuuliza mwingine, lakini timu zilizopewa maelekezo zote sisi zote tunachapa na hamna hata mmoja alopona.
Wanasema pia kuhusu Mangungu, wengine wakisema kuna vikao na viitisha huko.
Ushamba tu. Yaani mimi nasema ni ushamba. Mimi niseme ni ushamba. Ujue huu mpira, hata kama umependa mpira, usilete mambo ya familia yako nyumbani kwako ukaingiza kwenye taasisi za mpira. Viongozi tuliowachagua ndo wale na wale ndo wanaongoza timu yetu. Leo viongozi wale ndio tumepambana nao mpaka tumecheza fainali ya shirikisho. Sawa? Leo viongozi wale ndo wanafanya mpaka leo tunapomulia na pointi moja na hawa jamaa zetu. Si ndio hivyo? Sasa leo ikikosekana kitu kidogo inaonekana mtu fulani kasema. Kuna watu naona wanaongea kwenye mitandao, si watu wanakaa vikao wanamzungumzia Mo hawamtaki. Huo wote unafiki. Na mimi niseme kuna watu wako kwenye Simba wanapandikizwa chuki ili watengeneze chuki kwa wanasimba wengine, mechi ya tarehe 25 tuweze kupoteza. Hamna mwanachama klabu ya Simba ambaye kamkataa Mohamed Dewji. Mo kapitishwa na wanachama katika mkutano mkuu wa klabu ya Simba. Wanachama klabu ya Simba ndio wamekubali mabadiliko ambayo Mo aliyataka. Sasa leo anatokea kibaraka ambaye kashapewa 200 anasema watu hamtaki Mohamed Dewji. Si tuseme Mohamed Dewji na ndo mfadhili wetu Mohamed Dewji na ndo Simba nambari 1 katika klabu yetu ya Simba.
Hao wametumwa
Hao wote machawa. Lakini si hatusumbuki na hao machawa. Na hao waga timu ikifanya vibaya wanakaa pembeni. Timu ikifanya vizuri wanarudi. Kwa hiyo sisi tunawajua. Sisi tuseme hivyo wana Simba. Kama uko kwa sababu ya Simba kusupport timu yako ya Simba, baki katika mstari kusupport Simba. Simba imezaliwa mwaka 36. Kizazi chote 36 hakikuwepo. Lakini timu yetu wazee wetu wameilea mpaka hapa sasa hivi ilipo. Lakini tunashangaa vijana wa sasa hawa ndio wanakuja wanaongea maneno mengi sana. Mtu akishapewa 200 tu na bosi anakuja kukandia. Tuwaambie Mohamed Dewji hawezi kuondoka Simba labda afe. Na sio wanachama tunamkubali Mohamed Dewji kabisa, yani bila hofu.
moja kwa moja. Na leo mmepumzisha wachezaji wenu, tunaona wakina Kagoma na wengine wako nje, ni kuelekea dabi moja kwa moja.